Haleluya, wana wa Mungu, ni asubuhi nzuri ya kupendeza. Niliyesimama mbele yako ni mwana wa Nabii ssrolinga, naitwa Mwinjilisti Kalebu, nami ninakukaribisha katika kipindi hichi cha Amka na Haleluya TV. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikukaribishe wewe ambaye asubuhi ya leo uko tayari sasa na umejiunga pamoja nasi katika kipindi hichi. Neema ya Mungu iwe pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi nzuri ya pekee. Sante kwa ajili ya upendo mkuu uliotujalia. Sante kwa ajili ya neema na fadhili ambazo Bwana umetuwekea mbele yetu. Sante kwa sababu umetupa tumaini la kurudi tena mbele zako. Na tunakushukuru kwa uaminifu na neema na baraka ambazo zimeendelea kutufunika kila siku inayoitwa leo. Katika jina la Yesu tunaomba na kukushukuru, amen. Na katika asubuhi hii tunaenda mbele za Bwana tena kumshukuru Mungu katika somo ambalo Mungu ameliweka mbele yetu, ni neema ama nguvu ya kurudi tena. Iko nguvu ambayo inayotufanya kurudi tena ndani yetu. Iko nguvu ambayo Mungu ameiachilia ama neema ambayo Mungu ameiachilia ili sisi ambao ndani yetu kwa namna moja ama nyingine tumepunguka, ili tupate kupajaziliza tena pale ambako pamepunguka, ili tupate kuongeza tena katika chakula ama mafuta tunayotakiwa kwenda nayo yapate kuongezeka, nasi tupate kusonga mbele katika kutafuta uso wa Mungu. Na kwa kifupi tutaanza kutazama neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 14 na kitabu cha Mathayo sura ile ya 25 ukianzia mstari wa kwanza hadi ule wa 15. Lakini hasa tunajikita katika kitabu cha Mathayo, lakini ili tupate kujua nini nguvu ya kurudi tena, na tunaona katika kitabu hichi cha Luka sura ya 4 mstari ule wa 14 neno la Mungu linasema, Yesu akarudi katika nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Kumbe baada ya Yesu kutoka katika maombi, baada ya kufunga siku zile 40 akiwa akiomba, akajawa na nguvu ya Roho, na alipojawa na nguvu ya Roho ndio akarudi akapitia yale majaribu ambayo aliyokuwa akijaribiwa na Ibilisi. Baada ya kuyashinda yale majaribu, na akaenda sasa akaenda katika miji ya Galilaya akawa akihubiri habari njema. Iko nguvu kubwa kwamba unapojawa na nguvu mpya ya Roho, tunaona kunakuwa na uweza wa tofauti, kunakuwa na nguvu ya tofauti ndani yako katika jina la Yesu, inayotuwezesha sisi kusimama na kuweza mambo mengine ambayo tumekuwa hatuyawezi. Kwa nini tunasema nguvu ya kurudi tena? Kwa sababu chanzo kikubwa cha kinachoua zile nguvu za kimungu ndani yetu ni dhambi. Dhambi ndio chanzo kikubwa, kinaua huduma, kinaua vipawa, kinaua baraka za watu na kufichwa kwa hizo baraka. Kwa hiyo dhambi imekuwa chanzo kikubwa cha kuficha ile nguvu na ile neema ya sisi kurudi tena katika nguvu ya Roho. Haleluya. Na ndipo tunaona ya kwamba ukijawa na hii nguvu ya Roho ya kurudi tena, kunakuwa na neema na nguvu mpya inayokuingia ndani yako. Hiyo nguvu inakufanya wewe uwe na madhihirisho, inakuachilia udhihirisho. Ile nguvu inaachilia udhihirisho wa kimungu ndani yako. Hiyo nguvu inakufanya wewe kuvuka ama kuvunja na kuvuka mipaka ambayo imewekwa ndani yako. Hiyo nguvu inakufanya kuvunja sheria zote za kibinadamu, zile sheria ambazo wanadamu wameziweka mbele yako, Sheria ambazo adui wameziweka mbele yako, ile nguvu ya Roho inakuwezesha wewe kuzivunja zile sheria zao na vikwazo vyao ili wewe uweze kwenda mbele. Haleluya! Na hiyo nguvu ndiyo inayotufanya sisi sasa hata kuzivunja na kuziharibu kazi zote za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo nguvu ambayo tunaipata kutoka kwa Roho Mtakatifu inatupa nguvu ya kuweza kupata utajiri. Na utajiri huu sio wa mwilini tu, hata utajiri wa rohoni. Utajiri watu wanafikiri ni ule tu utajiri wa kuwa na vitu na mali na nini. Uko utajiri wa kuwa na nguvu ya maombi, akiba ya maombi ya kutosha. Uko utajiri wa kusoma neno na kulielewa. Uko utajiri wa kunena katika lugha kwa kukaa ndani ya Roho Mtakatifu kwa muda mrefu. Ule ni utajiri ambao uko katika ulimwengu wa roho. Uko utajiri wa kushinda dhambi. Uko utajiri wa kushinda vikwazo. Kwa hiyo tunapozungumzia utajiri tunauzungumzia katika mazingira mapana sana, wa mwilini na hata ule wa rohoni. Kwa hiyo ili uweze kushinda, ili uweze kusonga mbele, kama asubuhi yako ya baraka, kama siku yako iwe njema mbele yako, ni lazima uweze kuwa na nguvu ya kurudi tena katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Ni namna gani tunaweza kurudi na hiyo nguvu? Ni namna gani unaweza kurudi na hiyo nguvu? Tukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 9 mstari ukianzia ule wa 10 na sura ile ya 6 ukianzia mstari wa 12, neno la Mungu linasema, na huo moto ulio madhabahuni utatunzwa uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake madhabahuni daima, usizimike. Kwa tunaona namna mojawapo ya kurudi kwenye lile kusudi la Mungu ndani yetu, ni lazima tuitunze madhabahu yetu iliyo ndani yetu, ile madhabahu ya Mungu iliyo ndani yetu itakayoifanya nguvu ya Roho Mtakatifu ikae ndani yetu. Na kama mwanzo nilivyosema, dhambi imekuwa chanzo cha kuua hiyo nguvu. Sasa ili nguvu hiyo irudi ndani yako, lazima madhabahu yako iwe hai, madhabahu yako iwe na moto, na moto huo lazima uwake ndani yake, uchochee kila siku inayoitwa leo. Sadaka yako ya kwanza lazima wewe ujitoe kuwa dhabihu. Sadaka yako lazima ujitoe wewe kuwa maombi mbele za Mungu kila siku inayoitwa leo, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe wakati wote, lazima uwe mtu wa maombi. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu, ndani yetu lazima kujengeke madhabahu ya Mungu aliye hai, na hiyo madhabahu itakayotufanya kuwa na moto, na huo moto unatakiwa uwake daima, usizime. Ndipo tutapata nguvu ya kuweza. Tunaona Yesu anaenda katika maombi ya siku 40, anachochea nguvu ndani yake, na alipochochea ile nguvu ndani yake akaweza kumshinda shetani, kwa sababu ndani yake alijawa neno, alijawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mara zote alimshinda shetani kwa neno, hakumshinda tu kwa maombi yaliyokuwa ndani yake. Maana yake alikuwa na neno la Mungu ndani yake. Shetani alipomjaribu kwamba geuza mawe haya kuwa mkate, akamwambia kabisa ya kwamba sisi hatuishi kwa kula tu, bali kwa kila neno linalotoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ndani yetu tukijawa na nguvu ya kusoma neno la Mungu na kuliweka kwa wingi ndani yetu, tunamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio nguvu inayotuwezesha sisi kurudi tena katika madhabahu yake, na madhabahu zetu sisi zikawa na nguvu zaidi ya vile ambavyo ilivyokuwa mwanzo. Na tunaona ya kwamba ili sasa turudi, madhabahu zetu zirudi na kuwa na nguvu mpya, ni lazima tujawe na uweza ama tuijenge madhabahu ya Mungu ndani yetu. Madhabahu ya maombi lazima ijengwe ndani yetu. Madhabahu ya kulisoma neno la Mungu lazima ijengwe, yani kulisoma neno la Mungu kwa wingi lazima iwe ndani yetu, ili tuweze kurudi tena katika kusudi la Mungu ndani yetu.
Lazima tujenge madhabahu ya Roho Mtakatifu. Ule moto wa Roho Mtakatifu lazima tuurudishe ndani yetu, tukauchochea. Tutapochochea ule moto wa Roho Mtakatifu utatupa sisi kiu, utatupa sisi shauku, utatupa sisi hamu ya kuendelea kumtafuta Mungu kila siku inayoitwa leo. Na ndani yetu kutakuwa na uamsho wa namna ya tofauti kabisa zaidi ya pale mwanzo. Ndipo tunakuwa na nguvu mpya ya kurudi tena katika lile kusudi ama katika ile nafasi ambayo Mungu ametuweka. Bwana apewe sifa. Haleluya mwana wa Omega. Haleluya mtu wa Mungu. Hiyo nguvu itatufanya sisi kusimama katika nafasi zetu. Na tukisoma ukirudi katika neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 25 mstari wa kuanzia wa kwanza hadi ule wa 15, tunaona kwa habari ya wanawali 10. Tunaona kwa habari ya wale wanawali 10, wanasema watano walikuwa ni wenye akili ama wenye maarifa, walikuwa wanasema, na wale wengine walikuwa ni wapumbavu. Wale wapumbavu hawakuchukua akiba ya mafuta. Nataka kuwazungumzia wale wengine wapumbavu watano ambao hawakuchukua mafuta wakati wanamsubiria bwana harusi. Wakati bwana harusi anakuja usiku wa manane, wao walianza kuwasha taa zao mapema. Wakati bwana harusi anakuja, wao taa zao zilikuwa zimeshazima, hazina mafuta. Wakawaambia wale wengine wale watano ambao walikuwa na akiba ya mafuta kwamba wawazime mafuta. Wakamwambia, sisi haya mafuta yetu hayatatosha sisi na ninyi, hivyo shikeni njia kwenda mkayatafute hayo mafuta huko mjini. Ndivyo ambavyo na sisi ndani yetu tunatakiwa kuwa na nguvu ya maombi, nguvu ya neno ndani yetu, nguvu ya madhabahu itakayotufanya hata wakati wa shida moto ukawaka, wakati wa tabu nguvu itakayotupeleka kushinda ile shida, kushinda lile jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumzia kwa habari ya wanawali na nguvu itakayotufanya sisi kuendelea mbele. Na hapa tutakapoijaza taa yetu mafuta, tutakapojaza nguvu ya maombi ndani yetu, hiyo nguvu itatuwezesha kuutunza huu moto ukawaka daima, usizime ndani yetu. Hawa taa zao zilizima wakati ambako bwana harusi anafika, taa zao zikawa zimezima. Wanaweza kumlaki vipi bwana harusi? Kumbe wakati ambako jaribu linaweza likawa linakuja, linahitaji ndani yako kuwe na nguvu ya maombi, kuwe na nguvu ya akiba ya mafuta ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu, ili achochee na kuamsha nguvu mpya itakayotufanya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo tunapaswa kuyatafuta mafuta ya Roho Mtakatifu kila siku, ili hawa waweze kufanya nini? Kumuona bwana harusi. Iliwapasa kwenda kuyatafuta mafuta ili wazijaze taa zao. Kumbe na sisi kama wana wa Mungu, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, tunapaswa kuyatafuta mafuta ya Roho Mtakatifu kila siku, ili taa zetu ziwe na nuru, na nuru hiyo ipate kuangaza usiku na mchana. Ndipo tutaweza kuyashinda majaribu, ndipo tunaweza kutoka katika hali za magonjwa, ndipo tunaweza kutoka kwenye hali za vikwazo vilivyotushikilia, ndani yetu kukiwa na akiba ya mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayotuwezesha kwenda mpaka kufika pale tunakohitaji. Na ili tuweze kuendelea mbele katika majira haya, katika nyakati hizi, tunahitaji sana kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuendelea katika safari yetu ya mbinguni. Watu walio wengi wamekosa mafuta na ndio maana moto wao umezimika. Watu wengi sana ndani yao wamekosa nguvu ya Roho Mtakatifu na ndio maana hawawezi tena kuomba, na ndio maana wanarudi katika dhambi, na ndio maana mateso yanarudi ndani yao, ndio maana magonjwa yanarudi ndani yao, kwa sababu ndani yao hakuna madhabahu ya Mungu aliye hai, hakuna madhabahu ya Roho Mtakatifu, hakuna mafuta ndani yao, kumekauka, kuna ukame ndani yao, kuna ukiwa, Hakuna nuru tena. Kwa hiyo adui anapata nafasi ya haraka kuwashambulia na kuwaondoa kwenye kusudi, kwa sababu ndani yao hakuna moto. Na kama tulivyoangalia kwenye Walawi sura ile ya 6 mstari wa 13 anasema uutunze huo moto, uwake daima usizime. Kwa hiyo moto wako ukiwaka daima usipozima, ndani yako shida yoyote haitaweza kukaa, mateso yoyote hayataweza kukaa, utasa wowote hautaweza kukaa, kwa sababu ya ile nguvu ya mafuta yaliyopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa kuwa asubuhi ya pekee na ni asubuhi ya baraka, wewe ambaye ni mwanafunzi wa Omega, wewe ambaye ni mtu unayefuatilia Haleluya TV, ambaye unajifunza na unayeabudu nasi iwe sehemu yoyote katika ulimwengu huu, endelea kutunza mafuta ndani yako yawake daima, wala yasikatike wala yasipunguke, ili ndani yako taa yako iwake, ili wakati wa kuja kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo tuwe tuko tayari na tuwe tumekaa katika hali ya utakatifu na tuwe tumekaa katika hali ya maombi, ili tunapokuja kumlaki tuwe wamoja katika wale watu tutakaovishwa taji na tutakaokuwa nyota zetu tutakaovaa ile taji na tutakaowekewa nyota za utumishi mwema hapa duniani na hata huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele za Bwana kwa maombi ili tuombe na wewe, kwa sababu ni asubuhi yetu ya maombi na neno kidogo tunasoma, lakini tunafundishana na tunaingia kwa maombi mbele za Bwana. Kwa hiyo tunaenda kuombea mafuta ndani yetu, tunaombea nguvu za Mungu ndani yetu, tunaombea uamsho mpya ndani yetu, ili Bwana apate kutusikia, ili Bwana apate kuwa pamoja nasi, ili tukaambatane katika ile safari ya mbinguni, tusiwe peke yetu, tuende tukaugeuze ulimwengu mzima, wamjue Kristo, wamfuate Kristo, waishi maisha matakatifu, na tuishi maisha ya furaha hapa mbinguni na hata tuache maisha ya furaha hapa duniani na huko mbinguni pia tuyaishi maisha ya furaha. Haleluya. Basi twende tuambatane pamoja na tuombe pamoja. Omba kwa mzigo, omba kwa imani, ili Bwana apate kutusikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako Bwana. Tumekuja na tumejitafakari na tukaona mahali sehemu nyingi tumekuwa tukipungukiwa mafuta ndani yetu. Leo tunaomba nguvu tena ya kurudi, nguvu ya kurudi katika sehemu na katika nafasi ambazo umetukusudia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, achilia mafuta mabichi tena ndani yetu, achilia nguvu mpya tena ndani yetu, achilia uamsho mpya tena ndani yetu, uamsho wa kukutafuta wewe kwa bidii pasipo kuchoka, uamsho wa kuomba usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uamsho mpya ndani yetu wa kufunga, uamsho wa kufunga pasipo kukoma, tuwe watu wa mifungo. Bwana Yesu, achilia nguvu ya kufunga pasipo kuangalia majira ama nyakati zinasema nini, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakusihi tena ukaachilie mafuta mabichi ya sisi kuomba kwa kukesha, maana umesema kesheni kila wakati, nasi tunaomba neema ya kukesha, iwe ni majira yoyote yale, tukeshe mchana, tukeshe usiku, tukeshe asubuhi, tukeshe kila wakati tukikutafuta wewe, maana kukesha sio usiku tu, bali kila wakati ni wakati wa kukesha mbele zako. Wengine yamkini tunafanya kazi usiku kucha, lakini mchana tunakosa nafasi ya kuomba. Hatujui ya kwamba hata mchana tunapaswa kukesha tukiutafuta uso wako. Tunaomba neema ya kuendelea kukesha tukiutafuta uso wako kila siku inayoitwa leo, katika jina la Yesu Kristo. Mimina mafuta yako mabichi ndani yetu, mimina neema ya sisi kuutafuta uso wako kila siku inayoitwa leo, maana umesema katika Zaburi ya 105 mstari ule wa 4 umesema, utafuteni uso wa Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake utafuteni uso wake kila siku. Baba, tunaomba neema ya kutafuta nguvu zako za kiroho, nguvu zako za kimwili, nguvu zako za kimaombi, nguvu zako za kuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema tukutafute wewe kwa bidii tutakuona. Bwana, achilia neema ya sisi kukutafuta wewe kwa bidii ili tupate kukuona, Na sio kukuona tu, bali tukae na wewe katika kile kiti chako cha enzi, tukiabudu pamoja nasi, tukisifu pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Naomba hiyo neema iingie kwenye familia hii, naomba hiyo neema iingie kwenye ukoo huu, naomba neema iingie kwa vijana, hiyo neema iingie kwa watoto, hiyo neema iingie kwa wamama, hiyo neema iingie kwa wababa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, achilia mafuta ya uamsho kwa wamama, maana umesema wako wapi wamama waombolezaji watakaosimama kuliombolezea nchi, watakaosimama kuliombolezea taifa, watakaosimama kuliombolezea kanisa. Bwana, tuinulie wamama waombolezaji, vijana waombolezaji, wababa waombolezaji, watakaokaa kuomba kwa ajili ya familia zao, watakao kuomba kwa ajili ya ndugu zao, watakaokaa kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, hata kwa ajili ya ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tuinulie watu na utufunue katika neema yako, ili tuendelee katika kuutafuta uso wako kila siku inayoitwa leo, kila siku inayoitwa leo ikawe siku ya baraka, zikawe siku za neema kwetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mafuta yako yasikome katikati yetu, kama ambavyo Bwana mafuta uliyamimina kwa ajili kwa wakati wa mtumishi wako Elia alipokuwa kwa yule mama wa Sarepta. Wacha mafuta Bwana yakamiminike kwetu. Wacha Bwana vyombo vyetu vikajae mafuta yako ya maombi. Wacha vyombo vyetu Bwana vya kiroho vikajae mafuta ya kutafuta uso wako kila siku inayoitwa leo. Wacha Bwana mafuta yako ya kuishi maisha matakatifu yakamiminike kila siku inayoitwa leo. Wacha Bwana ukayamimine mafuta yako ya sisi kuwa na ibada tutakazo kuabudu katika roho na kweli. Tusiwe tena tunaomba kwa mazoea, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukawainue vijana wote, ukiachilia mafuta ndani yao, ukainue watenda kazi ndani ya kanisa lako ambao wamejaa mafuta yako, watakaopindua ulimwengu huu katika jina la Yesu Kristo. Ukatutoe kwenye ukame wa kiroho, ukatutoe kwenye ukiwa wa kiroho, kwa sababu ya kutokutafuta uso wako na kutokuwa na maombi ndani yetu na kutokuwa na neno la kutosha ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, neema yako ikaendelee kutufunika usiku na mchana. Neema yako ikaendelee kutufunika, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, iwe ni wakati wote, ikaendelee kumiminika kwetu pasipo kukoma, katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo Bwana umenena nasi ya kwamba katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari ule wa 14 ya kwamba Yesu akarudi tena kwa nguvu za Roho, akaenda akahubiri, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea nchi zote. Wacha Bwana nguvu zako na matendo yako makuu yanayotendeka katika madhabahu hii na yanayotendeka katika madhabahu ya Omega, Bwana zikaenee kila pande katika jina la Yesu Kristo. Ishara ambazo umekuwa ukizitenda mahali hapa, uponyaji, uweza, watu wanaofunguliwa, wacha Bwana habari zikawafikie kila mahali, na nguvu ya kupeleka uinjilisti ikaingie ndani yetu, kwenda kushuhudia mataifa, kwenda kushuhudia familia zetu, ili watu wakapate kugeuka na kuishi maisha mema ya kukupendeza Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako ya pekee, nami ninakuinua na kukutukuza. Sisi tunazidi kushuka ili wewe uzidi kutukweza. Sisi tunazidi kunyenyekea ili wewe uzidi kuwa juu yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumiminie mafuta yako. Tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.